Muda si mrefu kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa Joseph Mbilinyi ameposti moja kati ya picha, lakini pia na kuandika haya maneno ambayo yaliweza kuzungumza hivi. Anasema, kamwe nitaishi na naendelea vizuri. Polisi walioniteka walinipiga sana kidogo waniue. Mwili wangu bado una maumivu makali na ganzi kwenye baadhi ya viungo. Asante sana rafiki yangu Balozi Bato kwa kuja kuniona leo. Kwa hiyo ameeleza hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati mara baada ya kukamatwa na kuweza kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ikimbuka kwamba Sugu aliweza kukamatwa hivi karibuni kwa kile ambacho kinasadikika kwa kutokutii amri za jeshi la polisi na kuamua kwenda kuanzisha kongamano la baraza la vijana ambalo litakiwa kufanyika Agasti 12 mwaka 2024. Sasa nikurudishe namna ambavyo alikuwa ameandika huyu Balozi Bato kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia baada ya kuweza kumtembelea Sugu. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X aliandika hivi, anasema kwamba nimezungumza na rafiki yangu Sugu ambaye anaendelea kupona kutokana na majeraha aliyoyapata alipokuwa akitekeleza haki zake za kidemokrasia. Kipigo alichopata akiwa kizuizini hakikubariki kabisa. Ninalaani shambulizi hili la kikatili na ninaiomba serikali ya Tanzania kusimamia katiba yake na kuhakikisha kuwa kuna nafasi ya wazi ya kisiasa ambapo kuna uhuru wa sauti zote. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yameweza kutokea kule, lakini pia Sugu akaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa nikusomee ujumbe za wadau ambao wamekuwa wakiweza kutoa jumbe zao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Sugu. Mtu akasema pole sana kaka Sugu, Mungu akupe wepesi na akuponye haraka. Mwingine anasema hatari sana, walikuwa wanauliza viungo vyako viko wapi, hasa viungo muhimu kama bolingo haziruhusiani na siasa. Kwa tahadhari jeshi hilo lenu kama tuna kopi kwa niaba yenu. Mwingine akasema kwamba pole sana mkuu, Mungu aendelee kukusimamia. Mwingine anasema kwamba hawa wanaharamia siku yao ipo na siku yao inakuja na lazima tuje kuweza kusema na mwisho wao unakuja. Mwingine anasema jitathmini, kuna mtu anakuwinda wewe binafsi, nadhani alitaka kutumia ile chance kukumaliza. Mwingine anasema inatakiwa polisi wafungiwe kimataifa. Mwingine anasema mimi ninashangaa sana watu walidhani watachukuliwa poa na kuachiwa kufanya kazi kiwepesi. Hakuna kitu kama hicho, CCM ni wale wale. Wakae watulie, walie na danganya toto walivyopewa. Mtu mwingine anasema kwa nini tusiamini kwamba udikteta wa Magu kuna mtu aliyekuwa ana uratibu na sasa yupo nasi hapa ukiendeleza kwa kasi ya 5G. Mwingine akasema kwamba ugua pole, haipaswi kuwa na uwanja wa vita sasa kwa hapa ambapo tumefikia. Mwingine akasema kwamba wasanii wenzako hata wale wa hip hop ngumu hawajajihusisha katika kukemea hili swala la kupata ripoti mkuu. Mwingine anasema pole sana kiongozi, Mungu aendelee kuponya na kuokoa katika majanga haya ambayo umekuwa ukiyapitia. Mwingine anasema mheshimiwa wa Mbeya na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Chadema, pole sana. Maandiko matakatifu yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humuokoa na hayo yote na kumuokoa na kaburi. Siku zote hicho walichokipanda kwako iko siku watakivuna. Mwingine akasema kwamba pole sana bro, harakati za ukombozi hasa kwa kipindi hiki zimezidi kuwa ni kubwa sana. Mwingine anasema walikuwinda miaka mingi na mikamba shingoni na lile saa lako la mkononi, Mungu mwema, machare alikucheza hukuvaa. Mwingine akasema kwamba tunaishi na magaidi wanaolipwa mishahara kwa kodi zetu na bado kazi yao kubwa ni kutuumiza badala ya kutulinda. Mwingine anasema Mungu aendelee kukutia nguvu brother, safari ni ndefu, Mungu anasikia sala na kuomba unachokipigania, sio kwa maslahi yako bali ya Watanzania wote. Maumivu yanayoenda bure, kamwe Mungu sio mwanadamu.
Mwingine anasema kwani Haji hayupo au hajapokea amri akamatwe na huyo mgeni wa Sugu, maana anapokea oda, fanya mpango mpigie. Mwingine anasema pole kamanda, hasira ndio ziongezeke, tunawashughulikia hao wote ambao wamefanya hivyo. Mwingine anasema kwamba pole sana kamanda, Mungu yuko pamoja nawe. Mwingine anasema jitahidi mazoezi, hawa jamaa ni hatari kwa taifa hili sasa. Mwingine anasema kwamba hivi mkuu ulikamatwa ama ulitekwa, mbona unatuchanganya hapo? Mwingine anasema tuko pamoja kwa hii hatua ambayo umekuwa ukiipiga, lakini kamwe hatutakata tamaa. Mwingine anasema mtu ambaye hajawahi kupigwa na polisi hawezi kuelewa, ila polisi huwa wanapiga kama wanaua, na wengine ukiangalia hata kosa halieleweki, sijui wana masikitiko ya nini. Mwingine anasema acheni, mwachieni Awadhi, anataka apeleke kuuza, anunue IST, atawajibika kaka. Mwingine anasema pole sana waliofanyia hayo, walishalipwa posho zao nene, sasa hivi wapo kwenye ofisi zao wanasubiri upepo wa mitandao upite, maisha yaendelee. Mwingine anasema pole sana hawajachukua na vitu vyako. Mwingine anasema waliomteka walinipiga sana kidogo waniue. Mtu mwingine anasema Tulia Ackson ndo kasababisha yote hayo, ni uoga kukosoa bunge hapo Mbeya. Mwingine anasema kwamba Brother Joseph Mbilinyi, hunaga mafanikio mepesi hapa duniani wala ahera, mapambano yaendelee. Mwingine anasema huu ni juzi juzi tu kati hapa wameamua kumuondoa. Mwingine anasema pole sana kaka, hizo ndo hatua ambazo nahitaji kuweza kuona unazipiga kila kukicha. Mwingine anasema huyo sio rafiki yako, ukijichanganya huyo ni mtu atakuweza kukuweka sehemu mbaya zaidi. Mwingine anasema machawa wa CCM ikiwemo ma UVCCM wote mara ya mwisho kutembelewa na barozi hata wa Madagascar ni lini? Mwingine anasema pole sana Sugu, umetembelewa na USA hapo, usiache kitu, mweleze yote dunia ijue uovu na hawa washenzi. Mwingine anasema pole sana rais wa Deiwaka kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea huko. Mwingine anasema punguza drama, pia jitahidi uwe na mwili na mazoezi mtani wangu, umbo limekaa teketeke sana kama mdada wa buza hivi. Mwingine anasema pole sana kamanda wangu, huu ni mpango wa Wazanzibari kulipiza kisasi cha yale yanayotokea kwao mwaka 2000 kamili, ambapo IGP wa wakati huo Dr. Mahiga alijitangaza yeye ni ngunguri na wakafyekelea baharini. So ndio maana huyu mtu kila anapojitapa kiburi na dharau akiwaonyesha nyinyi Chadema. Mwingine sana nilipigwa kidogo ya kufa. Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa ambayo imeendelea hapa kati, hususan kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa watu ambao walikuwa wanatamani kuweza kufanya yale makongamano ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Kumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa viongozi wao wakubwa hususan kwa mwenyekiti, makamu na katibu waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.